Taarifa ya habari kutoka Radio Pambazuko FM na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Kenya, Uganda, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini zimeazimia kuweka nguvu ya pamoja ili kufanikisha ujenzi wa reli ya mwendokasi SGR inayopita Afrika Mashariki. Mawaziri wa usafiri na uchukuzi kutoka mataifa hayo wamekubaliana kwa pamoja kutafuta wafadhili na wajenzi wa reli hiyo, kurekebisha mkataba wa maelewano na kuhusisha mataifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan Kusini na vile vile jinsi ya kugawana majukumu ya kulinda reli hiyo ya SGR. Waziri wa uchukuzi wa Uganda Fred Byamukama amesema wamechukua mkondo huu kupunguza gharama ya kufanya biashara, kuimarisha uchukuzi na kuunganisha mataifa hayo na pia kupunguza uchafuzi wa mazingira. Uganda imefikia hatua za mwisho za mkataba kati ya wafadhili kufanya ujenzi wa SGR kutoka mpakani Malaba hadi mji mkuu Kampala. Naye Kipchumba Murkomen, waziri wa barabara na uchukuzi wa Kenya, amebainisha kwamba nchi yake itarejea katika ujenzi wa reli ya SGR kutoka Naivasha kwenda mpakani Malaba mwaka huu kwa gharama ya dola bilioni 5.3 ambazo inakusudia kupata kutoka sekta binafsi. Rwanda inapojiunga na msukumo huu, waziri wa uchukuzi Jimmy Gasore amesisitiza umuhimu wa ushirikiano ambao utaharakisha na kupunguza mzigo wa kujenga reli ya SGR na hivyo kuwa ya faida kwa mataifa haya. Hatimaye Nairobi. Serikali Kenya yasisitiza shule kutofunguliwa, mafuriko ya tikisa. Serikali ya Kenya imesisitiza shule zisifunguliwe kutokana na hali ya mafuriko inayoikumba nchi hiyo tangu mvua kubwa za El Nino zilizoanza Machi mwaka huu. Hayo yamebainishwa jana Jumatatu Mei 6 mwaka huu na msemaji wa serikali Isaac Mwaura wakati akizungumza kwenye kipindi cha Hot.